Na mtazamaji, maafisa wa upelelezi wamewahoji watu 24 wakiwemo wagonjwa na wauguzi kuhusiana na mauaji ya mgonjwa ndani ya wodi katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Na mtazamaji, uchunguzi huu umeendelea huku hospitali hii kuu ya rufaa nchini ikisema inashirikiana kwenye uchunguzi kubaini aliyehusika.
Na kwenye kikao na wanahabari, hospitali ya Kenyatta pia imeondolea mbali ufahamu kwamba aliyehusika na mauaji alitoka nje ya hospitali.
Na Mary Mwoki anatufungulia taarifa zetu.
Siku mbili tangu mauaji ya kikatili ya Gilbert Kinyua aliyekuwa amelazwa wodi ya 7B, hospitali ya Kenyatta imevunja kimya chake. Kaimu afisa mkuu mtendaji Daktari William Sigilai akiitetea hospitali kwa madai ya utepetevu wa kiusalama.
On Friday morning at approximately 6 a.m. or thereabout, Mr. Kinyua was found with his face covered with a blood-stained sheet. The nurse discovered that this person was motionless with a deep cut on the frontal aspect of his neck. The area was immediately cordoned off as a crime scene, and the DCI was notified.
Hospitali hii ambayo kwa mara ya pili inakabiliwa na kuuawa katika wodi siku za punde, inashikilia kuwa imeimarisha usalama.
In light of this incident, we have heightened and enhanced security measures across the hospital to ensure the safety of more than 1,800 patients who are in our care. KNH management is deeply saddened by this tragic event.
Huku akionekana kukiri kuwa mauaji hayo yalifanywa na mtu aliyekuwa ndani, afisa huyu mkuu amesema kuwa hakuna ushahidi wowote kuwa mshambulizi alitoka nje. Kinyua alikuwa na ugonjwa wa mishipa na alitegemea wauguzi kumfanyia kila kitu. Maswali yanaibuka kuwa ni vipi wauguzi waliokuwa doria hawakusikia chochote wakati wa tukio.
At this point in time, we actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward. There is every chance that this person did not walk in the manner you've described.
Maafisa wa upelelezi wameendelea kuwahoji watu kadhaa wakiwemo wagonjwa na wauguzi waliokuwa ndani ya wodi na hospitali siku ya tukio. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.